Ebana, Willy Paul bado anabisha kwamba Diamond Platnumz katika harusi hiyo akulipwa shilingi milioni 1 USD za ambazo ni sawa na bilioni 2.3 za Kitanzania. Sasa katika ukurasa wake wa Instagram amechapisha chapisho ambalo kwa watu wengi wakaanza kusema kwamba bado anashindana na Diamond Platnumz katika mpaka malipo yake, ikimaanisha kwamba Willy Paul bado ana hali ambayo sio ya kumpenda Diamond Platnumz tena. Yani kwa kitu chochote kile anachokifanya yeye anaki attack kwa nchi ya Kenya, bado ana insist kwamba alilipwa shilingi milioni 12 za Kenya na sio milioni 1 USD, na akimaanisha kwamba huo ni uongo. Yani akasema kwamba milioni 12 za Kikenya, je, ni sawa na 1 USD milioni yani USD? Huo ni uongo, kumaanisha kwamba Diamond Platnumz anawadanganya watu kwa kile ambacho amelipwa. Sasa Diamond Platnumz hajamjibu chochote mpaka kwa hivi sasa, na Willy Paul watu wengi wameanza kuona kama vile hayupo sawa kiakili na anahitaji mental partner. Yani kwa kifupi ni kwamba apate mtu ambaye atakuwa karibu yake kwa ajili ya kumtreat, kwa sababu kila kitu anachokifanya Diamond Platnumz yeye anakiattack, lakini hana progress nzuri katika swala zima la muziki wake. Hana progress nzuri mpaka kwa hivi sasa hajaachia kazi yoyote watu waanze kuijaji, japokuwa ameachia vionjo vya kazi, lakini kazi hizo zimeonekana kwamba bado ni zile zile ambazo analialia maneno neno moja moja kwa dakika 3, neno anarudia neno moja moja hilo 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 hilo, kitu ambacho Wakenya wengi wamesema kwamba andika mistari mizuri na write vizuri nyimbo yako, na ndipo na sisi tutakuwa upande wako. Bila hivyo utakuwa wewe ni speaker tu katika mitandao ya kijamii unaongelea swala la wasanii wenzako. Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.